Julai 18 mwaka huu 2019, dunia iliadhimisha miaka 50 tangu binadamu wa kwanza kusafiri kwa chombo cha anga cha Apollo 11 mwaka 1969 na kwenda kutua mwezini na kutembea juu yake. Safari hiyo ilisisimua sana na pia ilifana. Chombo hicho cha anga za juu kikiwa na mafuta mengi kiliondoka duniani kikiwa na uzito wa kilo milioni 3 na kasi ya kilomita 40,000 kwa saa. Binadamu waliosafiri ni Neil Armstrong mwenye umri wa miaka 30, Edwin Aldrin mwenye umri wa miaka 30 na Michael Collins mwenye umri wa miaka 30 pia, wote wakiwa ni raia wa Marekani. Armstrong ambaye ndiye binadamu wa kwanza kushuka katika chombo na kutembea mwezini alikuwa ni mhandisi na rubani. Aldrin almaarufu kama Buzz alikuwa ni mhandisi wa mitambo na rubani, na Collins pia alikuwa ni mhandisi wa mitambo na rubani wa kuendesha ndege katika mazingira magumu. Collins pia ndiye alikuwa rubani wa chombo cha Apollo 11 ambacho ndicho kilichowafikisha mwezini. Wote watatu walikubaliana kupoteza maisha huko anga za juu kwa manufaa ya utafiti wa anga za mbali. Armstrong alikaririwa akisema kwamba nakwenda mwezini kwa kuwa naamini kuwa binadamu huzaliwa mara moja na kufa mara moja. Nipo tayari kwa lolote baya au jema huko mwezini. Collins katika kitabu chake cha Carrying the Fire, kubeba moto, ameandika hivi: siku ya kuamkia safari tuliamshwa saa 10 alfajiri. Tulipata kifungua kinywa na kujiandaa na safari, ikiwa ni pamoja na kupima afya. Saa 1 hivi asubuhi tulikwenda kwenye ukumbi mkubwa uliosheheni wakuu na watawala wa NASA, ambalo ndio shirika la anga za juu la Marekani. Tuliyajaribu mavazi ambayo tungevaa kule mwezini, ambayo kila moja lilikuwa na uzito wa kilo 80 hapa duniani, lakini kule mwezini yale mavazi yalikuwa na uzito wa kilo 3 tu kwa kila moja. Aidha, baada ya msululu wa taratibu nyingi, mkuu wa NASA alitoa nasaha zake za mwisho na kusema: tumejitahidi kukamilisha majukumu yenu katika safari hii. Tumehakikisha usalama wenu na wa Marekani na dunia nzima. Tutashuhudia mbashara safari yenu. Chombo mtakachotumia kina nguvu kubwa kupita kiasi. Mjitahidi kukidhibiti ili kiwatii. Chungeni muda, msipishane na mwezi, kwani ikitokea hivyo mtapotelea angani. Naweza kusema kuwa kuanzia sasa majaliwa ya safari hii yapo mikononi mwenu. Baada ya hapo tulisimama na kuelekea mlangoni, huku tukisindikizwa na msafara wa baadhi ya maofisa husika. Tuliwakuta watu wengi nje wakitupungia mikono. Tuliingia kwenye lifti ambayo ilitumia sekunde 40 kutunyanyua kutoka ardhini hadi juu kabisa ya chombo, ambapo tuliketi na tulifunga mlango tayari kwa Apollo 11 kuondoka. Mnamo saa 3:32 Apollo 11 ilipaa kwa kasi kubwa, ambapo tulitulia kimya kusubiri kuvuka kikwazo cha nguvu ya uvutani yenye joto kali kati ya dunia na anga za juu, Earth atmosphere. Tulitarajia chombo kulipuka wakati wowote na sisi kupoteza maisha. Tulivuka kikwazo hicho kikuu ambapo Apollo 11 ilishika kasi kubwa kuelekea mwezini. Kila sekunde kompyuta yetu ilionyesha umbali kutoka duniani hadi tulipo na umbali uliosalia hadi mwezini. Siku ya tatu tukiwa safarini, kilijitokeza chombo cha anga za kigeni chenye umbo kama sahani. Tulishtuka sana na kuwa na wasiwasi na tukawasiliana na NASA duniani, lakini wao walitujibu kuwa tuachane nacho, hiyo ni UFO, angalieni safari yenu. Tulishangaa kuwa licha ya kasi kubwa ya Apollo 11, lakini chombo hicho cha kigeni kilichokuwa na umbo la duara kilizunguka jirani na Apollo 11 kabla ya kula kona na kupotelea kusikojulikana. Usiku wa kuamkia siku ya nne tulipunguza kasi ya Apollo 11 kwani tayari tumekwisha wasili kwenye anga ya mwezi, tayari kujiandaa kushuka. Ardhi yake ilikuwa kama majivu. Ndipo Armstrong na Aldrin waliingia kwenye chombo kidogo cha mwezi na kuiacha Apollo 11 kubwa ikielea katika anga ya mwezi ikiwa chini ya udhibiti wangu rubani Collins. Baada ya saa 21 wakiwa kwenye mwezi, hatimaye Armstrong na Aldrin walipaa kutoka mwezini na kuja kuungana nami na tayari kwa kujiandaa na safari ya kurejea duniani.
Katika safari hiyo nilikuwa na maagizo kwamba endapo Armstrong na Aldrin wangekwama kupaa kutoka mwezini, mimi ningelazimika kuondoka kurejea duniani na kuwaacha wakihangaika huko. Katika safari hiyo tuliondoka duniani Julai 16 mwaka 1969, tukatua mwezini Julai 21 na kurejea salama duniani Julai 24 mwaka 1969. Haya yote anayasema Collins ambaye ndiye alikuwa rubani wa chombo cha Apollo 11. Na hayo ndio machache kuhusiana na safari ya mwezini na watu wa kwanza kutua mwezini. Kama una chochote unataka kushare nami, comment kwenye video hii na usahau kusubscribe na kunifollow kwenye Instagram, Facebook na Twitter @AbdalahMagana.